Ukishapeana lazima utake care of it.
Pia hata Collo alipia huyu Spirit mimba juzi, mimba Spirit si ilitoka. Na sia walipigana akadungwa kwa ngazi udemu mimba ikatoka.
Eh, lakini Collo pia si uangalie pia watu unaweka mimba. Huyu mzazi atakuwa na depression. Hey. Collo mimi sijui uona umenyamazia mtu na venye si unatutukananga. Spirit anakunyamazisha kama sonda ya Coca-Cola imetulizwa 1 minute kwa chupa.
Lakini Bosca mliona vile Collo alitulia. Nilishangaa huu ni Omondi.
Naye pia naye ana kiburi, acha ya mkute. Ana kiburi utafikia anafuga mavi ndani ya nyumba.
Kumbe ungewahi nyamazishwa kwa TikTok.
Kiburi.
Nani alijua siku moja Omondi atanyamaza?
Sasa na hii chai Na hii chai imekuja wakati mbaya kwa matanga.
Mpaka ikabidi bibi mama akaenda saa 5 ya usiku.
Yeah, imekuja wakati mbaya Boscan.
Wakati mbaya sana, wakati wa matanga is not worth it. Kama hujaifiwa upate matatizo kama haya, huwezi jua ni kiasi gani inauma.
At the fire si fire.
Lakini nani askofu, let me ask you.
Wa Muthende si wa Muthende.
Swali langu nauliza hivi, imekuwaje kuwaje? Huyu demu alijuaje kama Lizzy yako na nani na Omondi kwa nyumba yake?
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Leo mkibizana, mimi sijui kama nitafungua kwa kweli. Niko down, I don't know why. Niko down tangu nilipo.
Haujalala?
No, nimepata homa.
Ramadhani imeisha.
Nimepata homa, nimekimbia kimbia kwenye baridi leo.
Oh, Pole.
Ui, Sprite amekata wifi. Huu ni kubaya leo.
Ah, Boscan.
Yo.
Leo tunakanyaga kuna governor, former governor huko Kenya wa Busia County ameruka mimba.
Ala.
Mrembo amejaribu
Ile siku utasavu chai ufurutwe na nyororo kutoka US mpaka Kenya.
So alipeleka hiyo chai kwa Wakenya wakaogopa. Sasa tunaenda kuanika.
Na maana hapo wewe una uwezo wa kuisikiliza, lakini yeyote atakayeingia kwa
Yeah, kuna uwezo wa kuisikia. Usikuje kulia kwa TikTok.
Atakayepanda kwa guest na atakamatwa atoe information.
Mfungue chai tu mkijua makao ni hapa hapa kwenu duniani.
Hakuna kutoroka mimba, hakuna kutoroka.
Correct.
Ukishapeana lazima utake care of it.
Pia hata Collo alipia huyu Spirit mimba juzi, mimba Spirit si ilitoka. Na sia walipigana akadungwa kwa ngazi udemu mimba ikatoka.
Eh, lakini Collo pia si uangalie pia watu unaweka mimba. Huyu mzazi atakuwa na depression. Hey. Collo mimi sijui uona umenyamazia mtu na venye si unatutukananga. Spirit anakunyamazisha kama sonda ya Coca-Cola imetulizwa 1 minute kwa chupa.
Lakini Bosca mliona vile Collo alitulia. Nilishangaa huu ni Omondi.
Naye pia naye ana kiburi, acha ya mkute. Ana kiburi utafikia anafuga mavi ndani ya nyumba.
Kumbe ungewahi nyamazishwa kwa TikTok.
Kiburi.
Nani alijua siku moja Omondi atanyamaza?
Sasa na hii chai Na hii chai imekuja wakati mbaya kwa matanga.
Mpaka ikabidi bibi mama akaenda saa 5 ya usiku.
Yeah, imekuja wakati mbaya Boscan.
Wakati mbaya sana, wakati wa matanga is not worth it. Kama hujaifiwa upate matatizo kama haya, huwezi jua ni kiasi gani inauma.
At the fire si fire.
Lakini nani askofu, let me ask you.
Wa Muthende si wa Muthende.
Swali langu nauliza hivi, imekuwaje kuwaje? Huyu demu alijuaje kama Lizzy yako na nani na Omondi kwa nyumba yake?
Si nimesikia Collo amewekewa CCTV kwa matako na ajui.
Kama si majirani wabaya.
Hapana, si walikuwa live. Hiyo siku alikuwa live, hata mi nilimuona. I think alimuona akiwa live.
Na Omondi alimkatia simu.
Omondi ni mshamba. Yaani amebaiwa iPhone wanashare cloud na ajui.
But
Jennifer, hiyo story wacha ni hiyo story wachana nayo, okay?
Hiyo story wachana nayo kabisa. If you just don't talk about anything about that story here.
Peter Kioi, munishike, munishike, nimefika. Ingia ndani kumanina. Pa, ingia ndani, ingia ndani. Pa, ingiza, ingiza, ingiza.
Hakuna kutoroka, hakuna kutoroka vita.
Hakuna kutoroka.
Hakuna kuniangusha na hakuna kutoroka vita.
Hakuna kutoroka. Nikaona huyo.
Mbona hukuongea jana? Niangushe nikapiga duru kwa mali safi. Hakuna kutoroka vita.
Ah, Jennifer.
Anyway.
Oscar, nasikia Peter Kioi alijipeana ati nishike basi, akaingizwa.
Si anajua ni biashara, baadaye atatolewa na TikTokers.
Sahii amenyamaza kwa live yake, utadhani ni mtu mwenye amewa wa maji baridi usiku.
Nijua tu
We Mama K.
nikajua huko sera atakutana na nyuki zimdunge mashavu arudi akituambia nauma.
Lakini wacheni Kimasta akimbie juu hizo miguu zingelala police station kungekuwaje sasa?
Lakini si
Na hiyo ndio inaambiangwa advantage ya kununua kadudu, hata kama ni kae mkopa, nunua.
Mama K.
Watu wanajificha kwa magari na bidi watoka mbio kama mwizi. Ni kama wewe ndio ulikuwa umeenda kuvunja nyumba ya Collo. Ururu yae. Hey.
Boscan si mliona msiingilie mapenzi ya watu wawili. Ona venye Peter Kioi anapigana munju na Kate Mwende, akasema we ni mbaya.
Wale hawezi kuachana. Wewe watu wanapeana mapenzi, huyu anapiga ma fingerprint, huyu anafanyia. Kuachana ni ngumu if you know you.
Hawa wanakuanga mboka.
Ni ngumu.
Hujawahi jua?
Wewe ogopa mwanamke juzi alikuja ametuvalia plastiki ya mimba, nikajua na mimba, kumbe ana hii dunia ina maneno. Huyu Kate huyu alikuja juzi ametuvalia plastiki akituambia ni mjamzito, mimba. Kidogo kidogo eti nilikuwa na watest nione kama pesa Big Daddy atatuma pesa Amerika, na alituma 50 nani eti $50. Na Kate Mwende mpaka leo bado ananyonga na Big Daddy, hawajai achana.
Ah?
Ala.
Eh? Nimeongea kwa ni siri. Oh my goodness.
We Mama K. Mama K, Hana. Kwani ametumute? Kwani amerudisha sauti asikii? Hana? Hana? Mama K.
Mtumie microphone aone kama iko nini.
Kwani amerudisha sauti? Ana? Ana? Eh?
Ako kwenye simu na Colin.
Oh. Auko umesema unafungua chai saa ngapi? Nilale 30 minutes.
Laleni 30 minutes mkule. Leo tunakanyaga governor, tunasonga.
Gavana kutoka nini, kaunti gani?
Busia, former governor.
Oh.
Mapema ndio best.
Sasa leo tena hatulali jameni.
Tutalala, mtalala next week kama nisha deactivate account, nikisha cause problems.
We.
Lakini mimi najua hii TikTok.
Guys, tutalala next.
Chai mzuri ni yenye lecho ya utume inakuja hapa, mimi nasherekea. Ya nani ikikuja na kunywa? Ya nani ikikuja na kunywa?
Ah, kunywa. Yeah, TikTok kunywa.
Yeah. Hakuna cha entitlement ati wewe ni nani, wewe ni nani, wewe ni nani.
Ati hapana.
Hakuna.
Hakuna mtu special TikTok, unakunywa ya kila mtu.
Hakuna. Ya nani ikikuja kunywa kama kahawa na mkate. Halo. Ya nani ikija kunywa. Siku yako ikifika pia wewe yako itakunywa.
Eh, sinaambianga watu daily kwa platform yangu.
Hakuna cha you can't serve my tea, you are my friend. Nowhere where. My friend ni watu familia kwenu.
We koma, we si rafiki yangu.
Hata wewe ikikuja na Omolo na Kanyanga kwa comment section. Unaenda kuniunfollow na huko mbele.
Jeni yake. Ui. We Hana. Eh, huyu amepunguza sauti.
Ako kwa simu labda, ama anaongea na watu.
Ama movers wamefika.
Mtangoja hiyo nayo.
Unaona watu wakiuliza the movers ni nini?
Hiyo issue ni serious by the way. Huyo demu ako serious. Vitu vyake atatoa. Nimepewa document fulani hapo, nimeangalia nikaona wa kama kuolewa na akili aongee tu na hiyo demu wamalizane tu chini ya maji.
Lakini Kolosi unajua kuna kiburi. Mimi nimemwongelea nimechoka kiburi.
Na hiyo ndio basi.
Eh, ya Kolo, mnasemanga niko na kiburi, yangu ni ya Pro, ya Omondi ni Pro Max. Hey, hako na kiburi. Oh, ndio huyo.
Umejua Oscar, Oscar,
Hello. We ana, kumbe ulikuwa unaongea na Omondi.
Boscan.
Ah, guy, naongea mimi niko busy.
Mbona mmekuja wote pamoja?
Hapana, sijaongea na Collins. Niko job, si unaona niko kwenye niko. Nilikuwa nauza mchele, so tunafanya mahesabu.
Ana, fanya hivi, chukua mchele yangu hapo mbili.
Eh?
Nichukulie mchele yangu hapo mbili uende nayo, nitakujia kwako.
Mchele za Recho, eh, Recho.
Eh,
Ilikuwa kgs ngapi?
Mbili.
Award is 2 kgs. Award is asking for 10 kg. Award anaomba 10 kg. Nashuka. Naenda home, nilikuwa nafanya mahesabu.
Ah, ah, enda na zangu please mbili.
Eh, aki kuna noise sikusikie.
Enda na hizo zangu mbili. Nilishalipa.
Sawa sawa. Tuonaneni baadaye.
Eh, naweza kuja, naweza kuona Sunday nikichukua hizo rice.
Sawa my love.
Haya.
Collins. Bye bye baby, we will talk.
Take care.
Okay.
Love you.
Ati nini? Ati love you.
Hebu rudia hapo.
Eh, ati bye bye baby, I love you. Mapenzi wewe. We. Kwani ameshuka?
Amesema anaenda home.
Boscan ako wapi?
Yako hapo chini yako.
Ako hapa. Ako hapa.
Ngoja nione kama nakuanga namba yake nimshow kitu. Kuna kitu nilikuwa nataka kusema hapa nikakumbuka.
Korani hapa.
Acha Nikola background yake kama ako karibu na mosque.
No, no. Nisha anapendaga kusikiliza kama ni yeye.
Lakini comment section pia nyinyi mnakuanga wanafiki. Sasa mshaanza hapo movers. Up movers.
Up movers then. Kuna ovyo.
Na Sprite.
Malisafi alisema Siprit.
Sprite.
Sipri.
Walisafi anamuita Sprite. Anapenda ameshuka na nilikuwa nataka kubaiwa mchele.
Vitu za bure zitakuua. Vitu za bure lazima zikuue.
Nimeulizwa walai Mungu moja kumbe. Ah. Anapenda, I'm sorry baby, come back. Kuja ninunuliwe mchele, ni mimi nilikuwa nanunuliwa. Wepandisha Anapenda.
Oh la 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 la.
Ni mimi nilikuwa nauliziwa mchele.
Jennifer ni nini? Nani anakununulia before nitoke?
Aya, my wife.
Boscan.
My wife.
Unanunua kgs ngapi?
Awadi ameuliza kg ngapi?
Aya, sawa.
Jennifer anataka mchele Queen Mama. Hii ni ya Recho.
Aya, sawa sawa. Alafu kuna mzigo wako wa mchele hujalipa mpenzi.
Award kgs ngapi?
Aya, utawapa leo makesho. Aya.
Baby.
Aya, sawa.
Talk.
Anataka how many kg?
Na tunangoja aseme.
Na hiyo mchele sijaiona pale.
Mimi sijakuwa.
Tunambebea.
Mimi sijakuwa.
Naongea na ameniambia nisiongee. Na hiyo mchele ata complain.
Jennifer, Godababa amesema
God above amesema 12.
Comment section wamenidanganya.
God above amesema 12.
Eh, amesema 12.
Na award, so unachukua ngapi in total? God above amesema 12. Award amesema, uliza comment section.
Awandi amemulife kama kimaster.
Hawezi, hawezi.
So utumamishie hiyo 12, award haezi.
2012 za Jennifer.
Guy, karibu ni
Alisema 10 if I'm not wrong.
10.
Above tutoe hiyo 10. Ah, 12.
12, 2012.
Above unalipia Jennifer, tumtumanishie 12.
Hebu angalieni sasa hivi. Haya, nimewasili ndo kaamka sasa hivi.
Sioni comment yake.
Oh, sawa.
KGs.
Oh, Award amesema 10.
Amesema 10.
Amuoni level yote ina time ndio inaonekana peke yake.
Haya, patieni Jennifer 10.
Amesema 10.
Amesema 10. No, God above si ametype akasema nani ndiye alisema sio yeye.
Anaongezea chumvi.
Hebu pea Jennifer, ekea Jennifer 10 kg before niende home, utamtumanishia.
Oh, kwa hiyo 10.
Hebu heshimu. Heshimu pesa.
Okay, kwa hiyo deka midala.
Jennifer.
Niandike kwa ile nini yako.
Eh, mpatie 10 kg. Eh?
Niandike kwa ile.
Aya, kwa kikuagiza Monde.
Yeah. Mpatie 10 kg. Jennifer, unapeananga namba zako online, upeane namba hapa.
Si inaenda kwa Nyakwar Janeko kwa klabu.
Nyakiduogi.
Oh, so tupeane ile namba ya Nyakwara. Nyakwara hatashika hiyo namba yake sipo kila mahali.
Eh, inaenda
Aya, sawa sawa ma.
0726 057 422.
Andika
076
0726.
Eh,
Kidogo kidogo.
Hizi za nani?
0726. Aha, Jennifer sema
057
067.
057 ama 67.
057
057
422.
422.
Anawekewa hizo.
Kwani kuna emergency huku simu zangu zinapigwa hivyo leo? Ama fridge fridge imevunjwa.
10 kg ya
Jina?
Jennifer Gathoni.
Nyakwar Janeko.
Unaitwa Gathoni ama unaitwa Jennifer nani?
Ah, si inaenda kwa Nyakwar ama inaandikwa jina yangu.
10 kg ni how much?
3,500.
3500.
Aziondoke kwa Nyakwar Janeko.
Inaenda kwa Nyakwar.
3500 andika Nyakwar Janeko. Ndio hata niende home sasa.
So watoto wako ni
3500 award. Sasa ninaweza shuka sasa niende home.
Enda ukanyonyesha na Benta.
Ndio nisimisi Eh, nikiendanga kuongoja chai.
Eh, najua leo lazima ufunguliwe.
Mimi ama si mmesema kuna chai sijui kwa mali safi ya nani?
Hata yako.
Yangu nimefanya.
Si mapiriko piriko.
Ati we ni mfupi sana.
Si basi weke bansi hapo. Si bansi ni dwanzi.
Awe koma.
Si bansi ni mbilikimo.
Nyi wote wawili basi. We, lazima ungetaja tu bansi surely. Nani Jennifer, ushaikula hiyo mchele? Iko aje?
Mzuri sana. Si hadi ndio nakulanga mimi.
Hebu nitaendea yangu kwa Ana nikule nisikia.
Ni tamu sana.
Sikulala jana Jeni yake.
Sasa uko Mombasa wewe?
Yani Kodiano.
Eh.
Hapana, ni ya Tanzania. Ni wali ya Tanzania, si ya Kenya. Hujaisikia venye Queen Mamu wanga na advertise mchele yake? Si ya Kenya, hii ni ya Tanzania. Mchele ambao unapika kamoja kamoja, inatoka kamoja kamoja.
Ya, hebu nitaitry nisikie.
How much? 350 per kg.
Kama hujafollow Mondi FM guys, follow, follow, follow.
Lazima tukufollow.
Kama hujafollow Mondi FM, follow, follow, follow.
Tangu niambie nitoke TikTok nikaoge niache kunuka coins. Lazima tukufollow.
Follow, follow Mondi FM. Kila mtu follow Mondi FM.
Yaani chai yako imefanya ni silali kwanza na siombi coins.
Boscan.
Silali.
Boscan.
Kolo, kolo, kolo. Kitu.
Boscan suni nini? Ama ngoja nikupigie, ngoja nikupigie.
Mwambie nani, mwambie Recho akupatie.
Recho nitumie namba ya Boscan direct kwa WhatsApp.
So Recho ndo anakuwa namba ya Boscan TikTok mzima.
Okay.
Hata mimi naitaka Recho toma nitumie namba ya Boscan.
Hata sina, hata sijui ameniasema aje hapa Boskani. Nakwanga nayo kweli. Eh. We.
Recho tuma uko namba za watu wakubwa wakubwa, uko na ya Kapunye, uko na ya Boscan, uko na ya Jacqueline.
Ya vile unanichokoza. Unanichokoza walai.
Ya, ati jana nilisikia ati DJ alipiga simu akasema, I don't know why these people are not picking my calls because it's from England. Is it from the England? Is it from the England? That's they not picking up my call. Asifiwe Yesu.
We Ana, usijaribu kula mchele yangu juu utakuwa
Hata nataka kugift watu mchele. Sasa wenye mlikuwa mnaongea vibaya hapa.
8,750.
It's high time niliwama.
We, Recho, hii namba ya Boscan inaandika tu calling, calling, calling.
Nataka kugift watu mchele. Awada amenunulia watu mchele.
Ana, niongeze kilo 1 zikuwe 3.
Recho,
Ya?
hii namba yake inaandika tu calling, hii haingii.
Yes, Awad. Awad ni moderator huku wenye walitaga Awad. Kuna watu walitaga Awad. Kwanza
Niyo nani Omondi? Niyo tu.
Ngoja niwaangalie. Kuna wenye walikuwa wanamtag wanamwambia buy for me, buy for me.
Pakia, kapakia mzigo mwanangu sasa hivi. Jamani, nikiwa
Queen B of course. Kuna wenye walitaga Awad hapa. Njoo.
15 ama ngapi?
Ati my crush.
Nini imefanyika? Mbona siwaelewi?
It is just misunderstanding ati.
Aki moderator, si munisaidie kwa wenye walitag nani? Wenye walitag Awad.
Endeleeni kugombana na kuna simu na hii. Aya mwanangu, weka kwenye kiroba, pakia na hizo 70 alafu nipe hesabu.
Hmm? Umeipata?
Ehe.
Ya nani?
Kuna huyu anapajua. Kuna kibia 1, kuna BM, peleka kwenye BM.
Sawa, corona.
Mnaniwekea nini?
Nitatoa mimi.
Kwanza niwekee
Nikusaidie watu wangapi? Nikusaidie watu wangapi? Moja ndio huyo.
Watu 15 kama kwanza tuanze na watu 10 alafu tuende tukiongeza 10.
Ukishafika hapo, ukishafika hapo niambie.
Si hata wewe ni moderator uge add.
Chekilango BM chekilango sasa hivi.
10 kg.
Eh.
Nalipa hela bidhaa, wewe ndio unaondoka na mzigo.
Sasa nani anaenda kunipakizia?
Munisaidie charger pia, simu yangu isizime ndo tukimaliza kugift watu niende home.
Aya, peleka sasa hivi kwenye BM, kusanya huo mzigo, peleka kwenye BM sasa hivi yani.
Munisaidie charger ya type C.
Nataka kesho umefika Nairobi.
Nisaidie hiyo.
Nasikia kulala. Jana sikulala. Nasikia usingizi vibaya sana.
Au nichukue na mapazia. Mna mapazia sikukuu.
Nita connect wapi?
Chukua hii. Magigi na
Haya, piga hesabu niambie.
Nita connect charge wapi?
Inapaka beach.
Umeniwekea 15 kgs hapa.
Kwana
Ah, tuanze kwanza, tuanze na watu 10, tuende tukiongeza ongeza until hiyo pesa iishe.
Apara apaga shell.
Mm?
Apara beach.
Pandisha watu babe.
Ipandishe from nini? From comment section, si ndio?
Eh, hata wenye walikuwa wananitusi pandisha wapate mchele.
Acha nipandishe basi mtu yoyote. Aya, patia wanne washuke, patia wanne washuke.
Sawa. Monica, hi.
Hi, Hannah.
Hawa yote tukutumanishie mchele, utajilipia delivery.
Yes.
Ebu sema namba yako.
0724.
Andika. 072 ni nini? 0724 Hii simu haicharge.
320
320
935.
935.
Yes.
Inaenda wapi?
Kasarani, Kasarani Matanet.
Kasa.
Aitwa nani?
Jina ni nani?
Monica.
Monica. Aya, asanti mnaambia Award, sio mimi. Award ndo amenunua.
Sema Award.
Tuna gift watu. Eh, Award ndo moja moja moja. Ndio kila mtu apate.
Walipie nauli na kesho apokee.
Na kesho mkipigiwa, kama unajua utashika simu usikuja kuchukua mchele.
Sawa sawa mama.
Kama unajua utashika simu usikushishukue. Last time watu walibaiwa mchele.
Akarehe
Last time atakupigia.
Okay mama.
Last time ulibaiwa hamku nini? Hamkuwa mnashika simu. Umemwandika jina yake? Award ndio amewanunulia.
Last born sema namba.
Specify gari.
Donki nagonegese.
Nimeandika hapa already.
Ni sawa.
Ama nisome namba.
Eh, soma namba sweetheart.
0110.
Andika namba.
Fanya aje?
And sema namba.
0110 94 94 16
0110 94 94
16
84
0110 94
1684.
Jina.
Jina na kwenye mchele inaenda.
Itakuja Utawala.
Jina.
Michelle ACK Utawala. Michelle.
Watu wana realizing aje that they are lesbians? Because Nyako amesema ya kwamba hakukuwa amejifahamu kwanza. I think you guys can comment pale kwa comment section, but if we have one proud opposite sex mwenye ana date, tunaweza taka kusikia from you guys, first hand information. I wish kungekuwa na one person anaweza kakuwa ko courageous enough wa hiyo side ingine tuweze kumuuliza maswali za hapa na pale. So sijui kama kuna any person. Kama hakuna, tutaendelea tu kujicontradict na kuendelea tu kujiconfuse kidogo. So watu wanajuangaje that they are lesbians from the word go? Because Nyako amesema ya kwamba sahii maybe ndio amediscover. Anyway, let's continue.
It never worked.
Okay.
And my wish was, I really want a stable relationship. And it never occurred to me that Yeah. So what do you think?
All right. Ukijaribu side B kama ifanye vizuri, unaenda side A, it's okay, it's fine. But maybe kwa wasichana inakuanga rahisi sana, but
Kabla utoroke, when you saw me, you thought I was a lesbian. That is what you said?
Exactly, the first time when I saw you.
Why? Why?
Because ile ukali, the way you just the expression and all those, the way you look like unakanga ule
Hi, Paul.
Hi.
Good morning, everybody.
Good morning.
So, Paul, how you doing?
Thank you.
So let me tell you one thing.
I saw you.
Okay, yeah.
No, Sorry.
No, go ahead.
Hapana, no. Endelea.
My opinion is to say towards Nyako, the way you know her, even I've met her when he saw me in the train station, even she escaped when she tried to look the life here where I'm living. So let's go back. We know her. Me, I'm the one, even I know her from FB and everything, and what she have been doing and everything. And actually, her biography, life, we know it. And actually, she as a tomboy, so najua tomboy, the way, yeah, this kind of, and it is within her. Even you guys, I think, from her clothing and everything, even before, I don't know before and now how you can relate it, but we do know it. So me, I don't even get shocked when she says so and she want to relate with a woman, because that one is actually, it was there, but it was not black and white. You understand? And then the other thing is her relationship with the men and everything, lives and her lifestyle and with men going through. She's just tired with men and yeah, very tired with men and now she's going back where she actually, yeah, to accept you, even to speak it out now. Yeah, because her past life was for business. And I hope if you know a little bit of her, she used to do it for her lifetime, to stand for her own life and this and that and so forward about main these issues. And I don't know if you guys her really biography the way, and she used to talk about it. So, and coming back on this the roads where she feels comfortably, and now is where she think, opening up where she belongs, and that's what I can say. Because the other one, it was just, yeah.
Okay, thank you, BS. Thank you.
Yeah.
Okay, thank you kwa maoni yako. I allow us to continue.
We can continue. You can drop me up.
Okay, thank you.
That was my thought on those days.
You saw me and you thought I am masculine.
And kind of strong, those feminine, there's a way they look like. Unaona nyewe huyu ako ye ni mwanaume.
So don't you think that I have finally made the right decision? Don't you think so?
That is what That is what I'm saying. It seems like this was the right decision which you want to make, and then if it's just the best thing can make you happy.
Niko almost kufikiria otherwise.
Nikiongea sijui kama nitakuwa na judge Nyako, but mimi ni analyzer, guys. Nimesema I'm not here to judge Nyako. Na BS, nataka tu kukwambia ukweli, hakuna kitu yoyote nimeelewa. Kitu tu nimeelewa tu ni biography na hiyo yenye umeshuka nayo ya that's only thing yenye nimeunderstand. Umemeza kizungu, umeua kizungu sana kwa mdomo, na unajua hapa kwetu ukimeza kizungu sana tutasikia tu biography na ya that is the only thing yenye BS nimesikia, sitakuficha. Ni heri tu nionge ukweli kwa sababu mimi sijuangi kudanganya nikiwa na maneno kwa mdomo. But thank you for joining my live. So guys, back to our story. My thinking is, unanielewa? Ati na makofi umeexaggerate. Ati withdraw hiyo makofi umepiga. Hey, msimu hapa aki atatupoeshea chai ya Arabi. Hey, aki yeye paka ukapiga makofi. Anyway guys, let us continue. Allow me to focus. Allow me to focus, guys. Abuyeka koma. Nilikuwa nataka kusema hivi. Sijui kama kuna wale watu wenye tutathink na nyinyi same ama mtaniambiaje. My thinking is that Nyako ametry kila kitu kutrend kwa hii TikTok na ni kama vitu hazimuendei vizuri. And you know Nyako is this kind of a woman mwenye anapendanga saa ingine kukua top notch na kuongelelewa, maybe aingie kwa stories kama za Tuko and everything. Na Nyako amekuja kuona ya kwamba Emashir anafanya better wakiwa kwa ile side ingine, watu wanawa embrace. That is Emashir and Lola, ama anaitangwa Lola, na pia tuko na mwenzetu yule mwingine, and those two couples kuna vile wanatingiza TikTok kwa kiasi. And of late Nyako amekuwa kizima kidogo, not that really, because Nyako akifungua live lazima kuwe na watu 1000, but kuna some parts za Nyako kuna vile amedidimia. So my thinking is that Nyako ameingia kukua this rainbow kuseek attention ama kuseek attention, sijui.
Go for it.
Thank you.
Yeah.
And I'm not going to hide, guys. I'm not going to hide. I'm not going to hide. I am telling you that I am doing this, so it's either you are on board or you are not, and you respect my decisions, you know. It is what it is.
Sasa nisikuone tena ukiongelea juu ya mricho yangu sasa usijaribu.
I'm talking about this because I want people to leave my past alone because it has nothing to do with what I'm doing now. Regardless of what you guys post there, it is irrelevant because that is my past. I'm seeing a lot of chaos. Watu wanafufua vitu haziko. People want to trigger me to talk. I am not talking. Respect the fact that I will not date men again.
Yeah, baby.
Please. Respect the fact that I have crossed over and I am not hiding because I will always show solidarity to whoever I am with, whether you like it or not.
Abuyeka.
I'm not hiding and I will not cheat either. Mimi sitajifanya hapa ati I'm dating same sex while I am doing the opposite. I'm not doing that. So keep posting your nonsense. I don't care.
Sometimes my thoughts like I wish you could have just keep it quiet or something, or you know.
It's not quiet because it didn't happen from the blues. It started here. My switching started on TikTok. Okay? Even though I am not with that person who switched me, but it started here. So that is why I'm talking about it. If it didn't happen here, if it happened secretly, then I will not talk about it. Sawa. Wewe, when we were initiating, aukuwa, you were not part of. Kuna watu walikuwa hapa. Kuna watu walikuwa hapa. It happened here online. My initiation. So that's why I'm talking about it.
And what do you think about your families, your kids? Maybe, okay, I'm sorry to ask this question because sometimes Inafika mahali unaona like, I don't know, but how do you feel about your family, maybe your kids and
Yeah, Buyeka.
What family? I don't have a family. What are you talking about? I don't have a family. I have my kids only. My kids know what's going on, and that's it.
So msichana yako, maybe your daughter, your son akwambie na yeye kwa hivyo, what do you think about that one? Utaweza ona vibaya?
I will take it. Why not? I will accept it. First of all, I live in a country where gay relationships is law. You know, gay relationship in this country is law, and they must be respected and they must be upheld. Anybody trying to prejudice you for who you are will be punished for it. So I'm not scared. I'm safe. So if my kids, mwingine ajitokelezea aseme, "Mom, I'm dating a fellow lady or I'm dating a fellow man," that's their decision. It's not a problem for me. I will support it.
I'm done my questions.
Thank you.
I wish you the best, my dear. That one cannot change me to be not your friend. I will still be your best friend. You know about that.
Thank you. Guys, your story si imeisha.
Thank you.
It's just that the displayed online. If that is what you guys are expecting or will wait for. Yeah. If I will date another person, it's gonna be very private. It's gonna be, I don't want to flaunt what I'm doing online because it's not necessary. I don't want to turn myself into a laughing stock.
Poxy, panda juu. My platform, it's an open platform.
But I still love God with all my heart. I will still serve Him. I have my faults. That is why I am human. And I know in the Bible it is condemned to date the same sex.
Kwani ana regret tena? Hi Poxy.
Hi Pau, mtanisamea lakini hiyo statement ya mwisho amesema imenifanya nikaanza kuthink otherwise.
Yes. Yeah.
Ama anafanya hivyo kwa sababu ya mtoto.
Kijana wake firstborn ama?
Yeah.
But kijana wake firstborn ana date msichana.
Yeah, but watu wanaongeaga vitu zingine huku mtandaoni.
I know, but of late tumeona akidate msichana.
Si hata Nyako amekuwa na wanaume.
But hiyo hatuwezi approve Poxy kwa sahi.
We can't approve. I'm just saying from that last statement I'm thinking pengine anaona things are turning other side, so I don't know. It's just my wild thinking.
Until tuone, but for now tunajua Robin ana date girlfriend, ako na girlfriend.
Aya, thank you. Aya, tuendelee guys, maoni ya Poxi, msimtupie mawe sana. Hiyo ni maoni yake, tusimtupie mawe. Maoni ya Poxi guys.
And yeah, we are all sinners at some point, and if so be it. Life is too short. I just want to be happy.
Queen B, ticha huyo mpigishe magoti. Na kwa nini still Nyako anakaa ako sad guys? Nyi mnaona Nyako ni kama ako sawa hata akiongelelea hii story, anakaa ako sad. Mara I'm still a Christian. I know biblically it is not good dating a woman. And kwa nini Nyako anakaa ni kama ako na watery eyes? Is it kwani is it a bad decision amemake? Kama she sounds very sad. Yeah. Eh? Anakaa like ako yani yala sijui niwaambie aje. Eh? Ama nyi mnaona aje? Fairfly. Yeah, she's human. Oh yeah, it's called identity crisis. It is true, some of them will have to go for therapy. Waringa, Waringa wa Musa, you can come up. Waringa, moderators nivurutieni Waringa. Nani, moderators nivurutieni Waringa, I expound about that. Cause anakaa sad. Kwa nini anakaa sad? I don't even understand aki woye. Nyako anakaa lonely, anakaa yani woye. What's happening? Hi Waringa.
Sasa Pau, mnanisikia?
Nikome, toeni mtoto wake kwa comment section. Nikome, Nikome, let us leave children away from this. Nikome, please, please, please. Moderators, nimutie comment ya Nikome, then you unmute her. Ya tusiinclude watoto tafadhali. Allow us to protect kids vile mtoto wangu anaweza protectiwa to other platforms. Ya alafu muunmute. Nani? Comment section, leave children away from this. Tunaongelelea mama yao. Anyway, continue Waringa.
Unanisikia Pau?
Nakusikia. Yeah, so it's okay.
Ah, hey. Lakini sasa ukisema hivyo when men will take advantage of you. Usiseme hivyo, unasahau sana.
Oh, Malisafi huyu huyu ni msichana wa MP.
Si umejua tafuta, wait, mama ngoja, Tafuta mtu anajielewa pia kama mimi, mtu ako na biashara zake. Usitafute mtu broke, atakumaliza.
Alafu pia
Tumekwambia vitu nimekuona about Don the King, Collo, Peter Kioi, Janabi, nani pia Don Gray, Evans Kenya, nani tena? Usijaribu those men. Hao watakuja wakudinye.
Hata nani? Weka Steve Nice hapo ndani.
King Master Steve Nice anatombwa mkundu, huyo hawezi wachana naye. So Steve Nice mwingine anatombwa mkundu.
Oh.
Yeah. So nani?
Na Big Daddy.
Ah, yule ni useless, yule hawezi jibuyia hata mattress. Sometimes sasa hivi yeah.
Brighton yuko fashionista. Haukumuona vijana alipanda kwa live hapo anasikia asikii vizuri amekuwa msick.
Unasema? Yeah, tafuta mtu kama mimi mwenye wako na biashara zao wanajielewa, they can bring themselves with their money. Si ati mtu anakuja kuoga kwako akufanyie sijui kila anaoga, unampea fare ya kurudi nini.
Lakini saa hii wanaume wameachwa wengi.
Sometimes
Ajaribu hata Kapteni Samir, ajaribu hata nani.
Umejua nani? Mjua Mafla alitombwa na jamaa fulani, nasikia Mafla si mtamu. Nasikia mtu aliweka mboro yake kwa kuma ya Mafla, ni kama nyama imetobolewa.
Sasa hii ni nini mwanamke anakaa hapo mwanaume akiongea hivyo shwari?
Wewe, mimi niko na 6 karibu 7 years sijawahi kufanya kitu kama hiyo.
Thank you yes, yuko.
Unadanganya. Hao ni wenye wanajaribu wanadanganya watu. Niko na 7 years.
Saa hii
So nani nimekufollow Cheprot?
sijawahi kuzwa.
Nimekufollow, ninakutafuta.
Chakula tafuta hata Samir pia saa hii ameachwa. Unaweza tafuta Big Daddy pia saa hii hana mtu.
So Cherop,
Ama kuna kijana wetu mwingine.
So Cherop, umenijua leo ama?
Ah, nimekuona like nakuonaga tu but sasa unajua like wewe uko huko juu. Ufuatilie mambo ya huko juu sana.
Yeah, nice to meet you. Nitaku-DM. Nikisahau kuni DM niambie tu hi, nitakujibu.
Ama Malisafi tumpatie Arwa. Arwa si inaweza kuwa sawa.
Ah, wachana watu majuma. Afala mwenyewe pia una akili.
Wako wako majuu ni ngumu, afadhali
Unajua mimi naona nani Cherop, huyu Mafla alizaliwa kama siku zake bado. Kosi dua zingine hapo kwa hii hapa hata sijaiona. I think aliwekwa kwa nursery for something like nini. Unajua watoto aliwekwa kwa nursery wanaga akili.
Malisafi, nikuulize swali na usisikie vibaya, nakuuliza tu kama kwa heshima. Juu mimi nakuheshimu, nafurahia kazi yako, unajituma. Sasa ukipata ya kwamba like mimi niko na msolobo kubwa kushinda yako, utamind?
Haya kosa. Imai Malisafi ni fala hata ajui msolobo ni nini.
Msolobo kuma.
Kuni access kidogo pia lazima
Wacha nikwambie kuma
chagua jema kila siku.
leo, wacha nikwambie moja, kuma ya watu wanono waga inakuwa ndogo, inafinya imefinywanga kidogo.
Anaambua msolobo jua tu dem ni intersex ati ana.
Amukwangi na kumabagi. Kwanza mjua mimi usipochunga, mjua nyinyi watu kama wadono kama nyinyi, mtu asipochunga aweza tomba mpaka paja na atoke tu na mpaka kama umoja nyinyi mkipifinyia mtu paja yake kama unaweza kutomba mpaka paja ya bila kuingiza. We, kuna wakati nilitombaga mwingine alikuwa na mnono kama wewe malai na nikirop nilitafuta kuma nikakosa kutafuta kuma umeza kuma ni kadogo, alafu paja unabeba hii paja una sweat. Umoja kubeba paja peke yake. Umoja wanaume akuja kukutomba Cherot lazima kule kamili. Ndio nasema wanaume akubeba kukutomba it's not lazima mpikie kwa kubeba tu paja kubeba tu paja yako hata
Pia mimi nitafuta.
Sasa yani wewe Malisafi, wewe ulikuwa unafikiria ndani, kumbe uko nje hadi ukamaliza.
Mimi
Ya hawa wanaume wanaweza kuwekea paja mpaka utombe na ukukama na ukimalize. Usiwaone hivi.
Ndio ukuje ugundue ati kumbe ulikuwa nje, haukuwa ndani.
Kumbe ulikuwa unatomba paja. Eh. So ndio nasema nani Jero, watu kama nyinyi mko na kuma kidogo, kuma inajificha, kuma yenu ni tatu sana.
Lo, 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 lo.
Jaribu watu kama Mafla, nafikiri unaogelea. So nyinyi hata siwezi nini, wewe nyinyi mnakuanga very tight kwa.
Na pia nimekaa by this saizi I don't mind doing anything na mtu yoyote. Niko na mtu mzima wa
Umekaa how long? Lakini uko mbali, ungekuwa Nairobi ningekutomba kesho.
Naweza kuja hata asubuhi.
Eh?
Naweza kuja. Si ndege ni 30 minutes.
In 30 minutes. Saa tutapanga.
Ah, pesa.
Lakini usijaribu mtu kama Don King, Don King usijaribu.
Imai ajui Malisafi anaongea hivi. Siku hizi ako na confidence.
Mbona umepotea kwa nini? Kwa matako. Mwanaume kuna matako kubwa. Mbona umepotea? Atakujiweza, atakuchafua bure tu. So wacha nikwambie Cherop, mtu kama wewe, umoja wewe kuna mwili kubwa, sio matusi. So kuna mwili kubwa ya umoja, mtu kama wewe kuna mwili kubwa, kutafuta kuma ni ngumu. So lazima unipe chakula nisibe, usibeba kufungua tu.
But niko flexible, naweza kukubali kabisa.
Wacha nikwambie wewe, ukinikalia juice itakuwa ubambo. Unajua ubambo?
No, sikukali hivi.
Eh?
Sikukali kukuumiza. Nakukalia tu polepole.
Ati sasa mimi nakuleta slowly pole pole tu.
Thank you boss mtoto.
Ni wa nini like you know I have a baby in my
So wacha nikwambie, wanaume usijaribu. Unajua wanaume sahii wako hapa na sura watakudm. Usijaribu nani? First of all King Master. Usijaribu nani? Umejua King Master? Huyu atakumalizia pesa. Usijaribu Janabi.
Ah, siku hizi kutoka apate bibi.
Usijaribu Evans Kenya.
Ah, imejirudia hii.
Usijaribu nani Kolo.
Imejirudia ama bado?
Usijaribu Peter Kioi. Hadi watakumalizia pesa. Nani tena?
Ajambodishe.
Sahii wako nao wanasudi wanacheka. Wanacheka sana pia huko sana advice.
Kwanza Evans Kenya. Evans Kenya ni mofaya.
Kwanza Evans Kenya atakujia hapo, ataya Prado akukujia hapo ya kukutomba tu.
Kolo.
Alafu arudi. Evans Kenya
Na Don.
Don the King pia, Don the King. Don the King na pia kuna lakini Don the King ana mamboro. Mmoja kwa watako kubwa ni boro imejificha kwa matako.
Mimi anafaa kushika kwa kukula msaada hapo God. Excuse me, mimi ni mtoto wa MP.
Ah, ah.
Mulembe MP. Lakini na joke, but mali safi mimi ni nimejielewa.
Ah, ah, hii imerudia.
Ukitaka box.
Usiku kwani umesema kamera usikuwe unasikia kutombwa. Uko wet?
Ah, ah, lazima sababu navuta shisha.
Uko wet? Eh?
Yani, so like unajua huwezi niuliza niko wet sababu si I'm always I'm a Pokot girl.
Ah. Eh? Huu ni mwiti, huu sio mwiti. Eh?
I'm a Pokot girl and you know watu wa kutoka huko chini Rift nini we are always wet.
Ah. Oh, so hiyo story kidogo sa wet.
No, so unaona mimi ni mwanamke mnene. Wanawake wanene wanakuanga we just always just wet.
Mm.
Ati mbona anaandika hapo ati utakulwa aga mali safi.
Siwezi kula haga.
By the way, hiyo nini yako mmoja lazima nikuwe jihadhari. Ya, unaweza kuja hapo wewe ndio unikule aga.
Ama is sliding here daddy.
Ah, hata is light.
Na ako serious.
Mali safi tunaweza kukua live ukipiga nduru.
Lakini Chero kusema kweli you are fun. Wacha nikufollow. Nitakupea interview siku moja kwangu. Kwa ile platform yangu you are very fun. Aki ni fun. Chero tumeweza kuja kwa platform yangu.
Anaweza kukaa
Chero tumeweza kuja kwa platform yangu tukupee interview.
anaweza ku
Nitakuja.
anaweza anaweza
Ya nimekufollow tu. You are very fun. Ah, mambo ya kutoa ya watu unaweka na yeko. Wao ni akina nani? Hmm.
No, sichezangi watu wa akili. Unajua nini? Unajua nini? Mbona mali safi mimi nilisha kujikubali because mimi watu wameni wanakuwa
Ya, hata kina Githaiga baba kuna ukimwi, hata kina Githaiga na Bernard Sofri kuna ukimwi na wamejikubali.
sasa
Kwani is bad kujikubali?
lazima tu kuna situation nyingine ya maisha usipojikubali na waambie watu
Mapla au ni wanakudinya ama nini wanakuja hapa na yeko wanatupiga kelele.
Nimemtoa ama sijamtoa?
Umemtoa. Ako hapa huyo wanaume sijui amekaa.
Nimemtoa.
Wanaume ako kwa giza kama wewe. Hmm.
Amemute.
Mafla sasa nani nakudinya? Ah, ah, nani Videviski huyu amesema nitamfanyisha interview kwangu, amesema kuna mboro na kuma na amesema kuma ina function very well na kuma.
listen, people need to understand.
Hebu muexplainie kwa eh?
Mimi mmenibully sana TikTok and mimi sijali because
Aya, so umesema mboro iko wapi na kuma iko wapi?
Niko sure hajui lakini nilimute.
Sema mboro iko wapi na kuma iko
I'm not mimi something is called hermaphrodite.
Niko sure hajui. Ai Paulina, Paulina wewe Pau wewe.
I'm intersex of two genders.
Baja, niko sure hajui. Amejua sahii amedrop.
Sababu part of me the
Ah, sasa tunasema ukweli. Sema ulizaliwa na mboro na kuma. Kuma iko.
nilizaliwa na wamefanya surgery wanaitwa sheme na female.
Na huyu mwingine amedrop ni nani?
It's out of
Lakini let me ask you,
Hmm?
hawezi toa cause Lady Jacqueline alitoa yake juzi.
Na kuna mwingine ama ni yeye tu alikuwa hapo.
I wish leo mchana nilisimama akaunti yangu ikaenda, so ningesimama kwanza saizi imebaki two times naonekana.
Alitoa mboro. Ah, usisimame na kwa itaenda. Usisimame.
Ukiniita kwako nitasimama, but mali safi, let me tell you something, seeing is believing.
Ya eh
Siwezi fikiria unaweza niandika, huwezi niandika, but I will video call you nikufanyie hivi na nitoe hivi.
Ah,
Period. And I'm not here to justify my clothes. I've been on TikTok. Mi naweza piga stori za jaba na watu wafeel na story. But sasa kama wase walishaona na mtu nilikuwa na date anaitwa Babsta alini understand.
ah.
Yes.
So hebu nikuulize, for example, nikuulize nikikuja kutomba
Ati mtu alikuwa nini anaitwa Papsta. Huyu ana clout chase ati ni mtoto wa governor.
so mboro unaweka mboro kando ama kuna vile mboro iko chini, umesema mboro yako iko chini.
If you wanna play with it, you're gonna play it. It's if you wanna
Hebu nikuulize, nikishtaki mboro kidogo una get wet ama lazima nisaku
No, I was just like so nice, but it's against my community. But for you, anything for you, baby.
Okay.
And I'm a very sober-minded person.
Nimejua tu ni cloud chaser hata kama sijaimuona.
Haya.
But so utanikula so utafika kwa boss yako. The only thing I can do for you is either I ride you ama ni bend over. Because ukinilalia
Wait, wait, wait. Hebu nikuulize. Unaniride ukikuwa wapi juu yangu?
No, kukuride si kukukalia, utakupiga magoti ni kuride. It's either ni kuride ama ni bend over. Because if nikibend over, nikikaa hivi unilalie missionary, utaniumiza.
Haya. Na doggy style pia umejua?
Eh, doggy style is the best because the moment unanipump, hiyo ni nini nafanyanga tu.
Lakini let me tell you nani is good. Kama uko na mboro na kuma.
Sasa wengine
Kuambia mali alikata mboro, unaweza kata. Au unatamani kukata mboro baki na kuma.
Itaendelea complication. Mali safi.
Sikia kusema ati aliget chali anaitwa Pasta
I've done nothing for 29 years.
Fatima.
I have a son.
Ifani nimekuona.
Handsome, brainy child.
Hebu kuna Lady Jacqueline hapa, hebu muulize alikata mboro yake wapi?
Listen,
Mali safi.
Nimezaa mtoto ana kiume mbili.
Ah. Sawa, tusikie Lady Jacqueline alikata mboro yake wapi?
Support sasa.
Sana sasa.
Na poa. Nilikuwa na rekodi hii mjinga this idiot ili nitumie hizo vitu for defamation. Kwamba juzi nilikata mboro. Mali safi. Ni mboro ya babako nilikata juzi, umbwa hii. Mboro nilikata ya babako.
Lady Jacqueline Lady Jacqueline, ni Sakena ndiye alikuja kuniambia ulikata mboro.
Sikiza, nakuuliza wewe kama Mali Safi unaishi na mimi hapa Kenya, una spread lies juu yangu na unadhani nitakuacha?
Wait, ukienda kunistaki unistaki, si niko na record Sakena akiniambia. Au that record Sakena akiniambia ulikata mboro. Niko hapa Kenya, ukistaki unistaki tu, but mimi Sakena aliniambia that record.
Okay, sawa, nitakushtaki, tukutane kotini. We ni umbwa sana Mali Safi.
Sawa, so I get my lawyers ready. It's okay. Mimi guys,
Nilikuja tu kwa address hii takataka, wacha ni drop.
Mlikuwa life yangu Sekena akiniambia Lady Jacqueline amekata mboro.
Mafla.
Yes.
Okay, wacha ni drop. Ngoja tu, wacha ni drop, nitarudi.
Wait. Ni Sekena ndiye alikuwa Sekena ndiye aliniambia and have that record. Mimi sija address chochote kwa hata podium sija address chochote. Lady Jacqueline kutaka kuila kuzitaki enda tu. Na Sekena ndiye alikuja kwa live yako akaniambia. Sasa Lady Jacqueline amenitusi usanga, amenitusi waje? Sasa amenitusi kila siku. Ule Lady Jacqueline. Mmoja mimi si mtu ya kutishwa na polisi. Anyway, turudi kwa stori zetu nani. So nimekudm, nitakudm leo. Nitakudm leo leo. Eldoret flat to Eldoret. Okay, Eldoret kuko na airstrip.
Yes, kuna airport.
Ha?
Kuna airport, mimi naishi town.
Which town? Kwenye one bedroom ama two bedroom?
Mimi niko kwa familia yetu, niko kwetu, mimi si niko kwetu, siko married.
Oh, so nikikuta kutukutana, tutakutana wapi?
Tutakutana I don't fuck someone on the first night, so you have to take a 2-day trip. Siku ya kwanza utafika, we go for drinks, ulale, nirudi kwetu. Siku ya pili nikisha kustudy nione uko na utulivu, I'll come in the morning and smash you proper.
Hebu nikuulize, wait a minute, ni wewe tupe ya ndege alafu nipe ikuma.
Ukifika si tutaonana tuongee.
Ah.
Yeah.
Aha.
Sijawahi fuck mtu on the first, hiyo first inakwanga turn off yangu. I need to come and study you and see how vile unaongea.
The second night vitu nitakufanyia. Tacha
Mafla, huyu mtu anang'orota hapa ile God sijui what. Mafla, sijui mbona unapandisha pandisha watu na mimi niko kwa serious topic.
Malisafi, I don't I make love.
So how do you want to study me?
I want to look at you first because I've been seeing you nikuangalia, oh, this is you. And we drink, I see how you behave when you are drunk. I want to know kama are we supposed to have sex kama umelewa ama kama umetulia. I want to see the
Me first of all, mimi sikunywi pombe.
I'm not falling in love with you, sawa, because I'm not your type, you're not my type. We are coming to have it's just having sex na kujitolea nege, all those pleasures and all that. But I need to study you. I want to know penye nitakuguzisha, manake sikutombi, I'm making love to you. Nina mali safi. Kuna kitu inaitwa pre of sex, so oh God. Mali safi, mimi sidini mwanaume, nakula mwanaume, like I want.
Lakini shida ni nyinyi watu wanono, nikivaa CD wanga inabaki huko ndani.
Ifani unacheka.
So I'm very ogopa. So how
Nikwambie kitu kingine.
Kuna wakati nilivaa CD nastuka nikaweka nastuka tu hakuna.
I will come with my condom. Sasa unazoea kuchukua zile kondom za madaktari pale hospitali, inakuba zile kondom ziko na flavor, I think inakwanga 1200 per piece, then you get like two piece.
Kuna flavor.
Sidhani kuna
Mimi nimezoea Rough Rider. Umejua Rough Umejua Rough Rider?
Na Rough Rider. Mali safi kujichocha nayo.
Sorry, najua Rough Rider, zi tena kubuy CD iko na flavor and hautafeel umevaa. Unaona hiyo CD ikushiki hivi vile ile inaona kushika.
Okay.
Hebu nichungulie.
Tangu nipate mtoto mali safi, sijai have sex bila condom.
Wacha hii ishe nichungulie live kuna
I believe in condoms and all that.
So ikibaki umoja, nyinyi watu wanono mko na disadvantage moja.
Naye balance.
Huwa time na ride condom inabaki. Kuna siku ilibaki kwa msichana mwingine mnono, anaanza kutafuta na mkono. So how sure me hiyo condom itakuwa safe? Because unasema umejua kuride.
Ati au sure.
Question ya kwanza, question ya kwanza, question ya kwanza,
Mali safi kizungu ilikuja na
Depends with the
utaride kuwa wapi?
Kumaanisha wewe umetuambia tu wazi, depends with the size of your dick. But hata sipendi dick kubwa because nataka tu mtu ananifanya fanya hivi like wanawake wajaielewa utamu wa mwanamke uko hapa juu, haiko huku ndani.
Aya, ya kwanza, ya kwanza, Ya kwanza utaride kuwa wapi? For example, ni kuachia unaniride ukiwa wapi?
Mali safi ni mshamba anajiibisha.
Si tunaenda penye tutakuwa umelala like sikuride nimekukalia.
We unanilalia, unanikalia?
No, sikukalia, napiga magoti mali safi, mimi ni flexible. Nitakuride tu pole pole.
Ukinikalia?
Sikukalia na kuride.
Unaride mtu aje bila kumkalia?
Ai,
Unajua msichana mdogo atakukalia sababu ni mdogo weight yake. Mimi nitapiga magoti na hapa niingishe tu like ni kuride. Mali safi, I don't think utachukua more than even 2 minutes. Sex ya kwanza inakwanga haraka. Yeah.
Uh-huh.
Yeah.
I need to interview with you so you to plan tomorrow. Unalala saa hii saa ngapi?
Nitalala around 3 because nafaa tu kukaa hapa live nisikie ma stories za wase. Nitalala.
Around 3. Kwani saa ngapi? 3?
Other thing, mali safi, niko na chain kwa clitoris yangu na it's so big like this. Usikuje kwa scared. Ni ya traditional ya penye nimetoka.
Mali safi anajaibisha, ako na ufala hapo vitu anauliza.
Lakini how clean are you? Because ukiniwekea doggy style najua mtanuka mafi.
Si ameoa?
How clean are you?
Mimi nakuja kaa nimekunywa nikutombe. One thing, before we have sex, 2 hours before we have sex, you sitakula na utakula.
So hebu nikuulize, umoja we ni mnono size kubwa, lazima nikule nikuwe na nguvu because kubeba paja yako ndio tutafute kuma peke yake ni shida.
Sijaiona mwanaume anakula bila tumboni.
Eh?
I believe hata mtu atakuwa sex before ukule. Unless sijui mimi sijui maybe sija experience. Maybe me have sex with watu vijana wadogo maybe 25 kwa wale majenzi wenye wana they know how to handle me. So mimi
Ifani unasikia hii story ukiwa wapi?
asubuhi itakuja kabla hujakula, uko na nyege, umekunywa coffee and your mind is settled. I I always have sex before.
And how long, oh, for example, hebu nipe experience. For example, uko kg ngapi?
I'm big, I'm 105.
105. And how long wao vijana wakikutomba wanateka how long kupata kuma yako?
Hatmi the host guys, chezeni na live goal.
Kwa nyinyi watoto, nyinyi watu wakubwa, kutafuta kuma yenu ni stress.
Msikuwe hivyo. Hatmi zimekuwa lakini hatmi nazo pia zipo.
Kuma inajificha. Unajua, I remember kuna mwingine mnono kama wewe alinipea paja. Nikatoma mpaka nikakam. Kumbe after kukam ndio nika notice kumbe nilikuwa natomba paja. So how come?
Imagine safi, you having a dick in such size. Of course, hata nikikula nitameza, you see? Nitameza. And another thing you have to know, I want you to study me. Niko na ulimi refu sana, you see?
Aburudishe na nini mwenye anasema CD napotelea ndani ya kuma.
Ulimi yangu ni refu. Kila nikifeel utaniingia niko satisfied, I'll just do it.
Huyu ni Cloud ati mtoto wa gava.
I'm picking nimwage.
Yeah. Okay. Na ni tukikutana, how sure you umesema uko na mboro na kuma.
Na hiyo 102 anakaa ni kama amedanganya, anakaa heavy kuliko 102.
How sure you hautanitomba mkundu na hiyo mboro yako?
My male part is not working. Kitu utafanya tu, you're gonna play with it, and I respect you. I can never want to put my big dick on your mouth because I'll be respecting you.
Ati my big dick.
I might be having a big solobo than yours. No.
Ah. Now, how is your net worth?
Ati I might be having a big msolombo than yours.
How much is your net worth?
Mine is not even net worth. I own the world. You know, having your money in your circle, unaona hiyo pesa kidogo ama hiyo mingi, hiyo ndio net worth yako.
Huh?
Your peace is your net worth. Money can't buy happiness.
So okay, mimi I just want, yes, I don't want broke girls because I'm not just kind of nini.
Eh, ni karembo.
So I just don't want mtu ananiomba kila kitu.
Tugis, ati juu ametokea wapi guys?
So I just that's the reason I just want to know your net worth.
Msikuwe hivyo.
Tukienda kwa pilipili 5000 watu 2500 watu 2500.
Simuni hatumi mcheze na hiyo live goal yake.
Sorry?
Tukienda mahali we are doing 50-50%.
Umejua kukuja kukutomba ni kama mimi ndio nitakuja kusweat hapo. So lazima ulipe nyumba.
Nasikia na cloud chasing.
Niko na nyege, I'm like, why not? Why not try this mali safi? I want to see you the way you shopping, the way you rant.
Guys, chezeni na hiyo live goal.
You rant on my pussy.
Msikuwe hivyo, don't be like that. On a fine Monday.
Anyway guys, it was just fun.
Yeah, it was fun.
Nothing serious. Ilikuwa fun, nothing serious. Wacheni mimi niende. Anyway, nani is free? Anaitwaga nani? This guy called who? Cherop is free. Anyone, any man is willing. Mimi nilikuwa nampea tu interview due to vile situation yenye yako.
Guys, chezeni na live goal.
Yeah, I was giving to interview. So Cherop is free. Mnataka
What's popping?
Without any tag around you, so I celebrate.
Cha tuone TikTok. Eh, nimekaa bila kuchungulia watu. Watu wanasemaje?
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.